Ninayo heshima kubwa kuwakaribisha kujumuika nasi kusherehekea Siku ya Sheria nchini. Hii inaonyesha mko pamoja nasi na jinsi mnavyojali shughuli za Mahakama ya Tanzania. Ninawashukuru sana na karibuni sana. Waheshimiwa, maadhimisho ya Siku ya Sheria nchini yameanza kuadhimishwa tangu mwaka 1996, ambapo sherehe hizi hufanyika kila mwanzoni mwa mwaka kwa madhumuni makuu yafuatayo. Kwanza kabisa ni kuashiria kuanza rasmi kwa shughuli za mahakama kwa mwaka husika. Lakini pili ni kuwaombea dua na sala watendaji wa shughuli za mahakama, hasa majaji na mahakimu, ili waweze kutekeleza majukumu yao kwa mujibu wa viapo vyao. Tatu ni kutoa elimu na kukumbusha wananchi na wadau mbalimbali wa utoaji haki juu ya shughuli nzima ya utoaji haki kwa kutafakuri mahsusi inayoongozwa na kauli mbiu inayotolewa kila mwaka kama dira ya utendaji wa shughuli za kimahakama. Pamoja na hayo, kila mwaka mahakama imekuwa ikiboresha shughuli za Siku ya Sheria ili kuhakikisha kuwa elimu juu ya shughuli za utoaji haki zinazidi kusogeza karibu na wananchi kama ilivyofanyika katika miaka mitatu iliyopita, ambapo badala ya maadhimisho ya siku moja imefanyika wiki nzima ikihitimishwa na siku ya leo pote nchini. Maadhimisho hayo yametanguliwa na maandamano na maonyesho ya shughuli za mahakama, ambapo katika mikoa na wilaya mbalimbali nchini maonyesho hayo yameanza tangu tarehe 31 ya mwezi wa kwanza mpaka siku ya leo kwa kufanya shughuli za kuelimisha na kutoa msaada wa kisheria kwa jamii tukishirikiana na wadau wa sheria. Leo tarehe 6 mwezi wa pili mwaka 2009, Tanzania tunaadhimisha kilele cha Siku ya Sheria, ambapo Mahakama ya Tanzania na wadau wote wa haki na sheria tunaungana pamoja katika maadhimisho haya. Mwaka huu mahakama imeongozwa na kauli mbiu isemayo utoaji haki kwa wakati, wajibu wa mahakama na wadau. Ndugu wageni waalikwa, katika tafakuri ya kauli mbiu hii nimeona kuna vipengele muhimu vya kutafakari, ikiwa ni pamoja na utoaji haki kwa wakati na cha pili ni wajibu wa mahakama na wadau. Kwa kwanza na kipengele cha kwanza ambacho ni utoaji haki kwa wakati, nimeona ni muhimu kuanza na dhana ya neno haki. Dhana ya neno haki ni nyepesi kuitamka na inaeleweka tu mtu yeyote mwenye akili timamu, japokuwa unaweza kukutana na changamoto kadhaa pale unapotaka mtu anayetamka neno hilo akuambie nini maana yake. Kifupi, haki ni stahili ya mtu au kundi fulani anayopata kwa asili kama mtu au kundi, au stahili inayotolewa na sheria ambayo inaweza kudaiwa mahakamani au katika baraza pale inapoingiliwa na mtu au kundi fulani. Mfano, haki ya kuishi ni haki ya asili kwa kila mwanadamu, haki ya kulipwa mshahara kwa kazi unayofanya, na vile vile haki ya watoto kutunzwa na kulindwa pamoja na kupata nafuu mbalimbali mbele ya mahakama kutokana na kuumizwa kwa makosa ya watu wengine. Kwa maana nyingine, haki ni ile hali ya kufanya jambo kwa mujibu wa sheria na taratibu zilizopo. Neno haki ndilo linalotamkwa kama justice kwa Kizungu, kwa Kiingereza, kama ilivyo tafsiri ya kwenye English Dictionary, English Swahili Dictionary ambayo imetolewa na taasisi ya uchunguzi wa Kiswahili Dar es Salaam, edition ya pili ya mwaka 2000. Kitabu hiki kimeandikwa na mtu anayeitwa Masamba na wengine. Lakini vile vile katika Oxford Dictionary, toleo la 5 ya mwaka 2001, Elizabeth Martin University Oxford Dictionary, Oxford University Press, page 255. Neno justice kama maana yake ya haki limetafsiriwa kama moral deal that the law seeks to uphold in the protection of rights and punishment of wrong. Kwa tafsiri isiyo rasmi ya Kiswahili ni kwamba ni mienendo ya kimaadili ambayo sheria inasimamia katika kulinda stahiki na kutoa adhabu kwa ukiukaji unaofanywa dhidi yake. Kwa maana nyingine, haki inaweza kutafsiriwa kama matendo au mienendo inayostahili. Ndugu waalikwa, wanazuoni wa sheria wametenga dhana hii ya haki katika makundi mawili. Kuna haki asili au natural rights na haki za kisheria au legal rights. Haki za asili ni zile ambazo binadamu anazo sambamba na uwezo wake hapa duniani, ambazo ni maarufu sana kwa jina la haki za binadamu. Haki hizi ni kwa mfano haki ya kuishi, haki ya kujumuika, haki ya kupata habari, haki ya maoni na haki ya kufanya kazi. Kimsingi haki hizi zinalindwa zikipatikana, lakini hazitolewi na serikali, taasisi au chombo chochote cha dola.
Hizo ni haki za asili. Haki kwa mujibu wa sheria ni zile haki zinazotamkwa na kutolewa na mfumo wa sheria wa nchi. Mfano, masuala ya ndoa na talaka, mirathi, madai ya kawaida, masuala ya uchaguzi na makosa mbalimbali ya kijinai. Haki ambazo zinatamkwa baada ya kuzidai kwa mujibu wa sheria husika mahakamani au katika chombo cha utoaji haki. Ndugu waalikwa, neno wakati kama ilivyotumika katika kauli mbiu yetu hapo juu katika muktadha huu halina maana tofauti na ile ya muda au wasaa. Katika kutekeleza wajibu wa haki, muda wa kutoa haki ni muhimu sana kwa vile kuchelewesha haki ni kunyima haki. Ndugu waalikwa, kwa kudadavua kipengele cha pili kinachohusu wajibu wa mahakama na wadau, naomba ifahamike kuwa Mahakama ya Tanzania ndio chombo cha juu na cha mwisho nchini kilichopewa jukumu la kusimamia haki na kutamka haki kwa mujibu wa kila mtu kwa mujibu wa sheria. Mahakama inapata mamlaka yake ndani ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 katika ibara ya 107 kifungu kikubwa cha A, ambapo inapaswa kutekeleza majukumu yake kwa uhuru bila kuingiliwa na idara nyingine za serikali kwa mujibu wa ibara ya 107b kubwa ya Katiba. Lakini pia mahakama inapaswa kutekeleza wajibu wake bila kuchelewesha haki bila sababu ya msingi. Hata hivyo, mahakama haiwezi kutekeleza majukumu yake ya kila siku bila kushirikiana kwa karibu na wadau wake kama vile Jeshi la Polisi, Magereza, Idara ya Ustawi wa Jamii, mawakili wa serikali kutoka Ofisi ya Taifa ya Mashtaka, Idara ya Uhamiaji, taasisi za kuzuia na kupambana na rushwa, mawakili wa kujitegemea na taasisi za kidini pamoja na wananchi kwa ujumla. Ndio maana tangu mwanzo wa wiki hii ya sheria hadi tarehe ya jana tarehe 5 tulikuwa bega kwa bega na katika shughuli za kutoa elimu kwa wananchi kuhusu masuala ya haki na sheria, lakini leo pia tuko pamoja kuhitimisha maadhimisho haya muhimu. Nitaeleza kwa kifupi wajibu wa kila mmoja katika utoaji haki. Mheshimiwa mgeni rasmi, ibara ya 4 na 1 na 2 pamoja na ibara ya 107 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 77 kama nilivyosema hapo awali, zinatamka bayana kuwa mahakama ndio chombo pekee chenye maamuzi ya mwisho juu ya haki za watu na ina wajibu wa kuhakikisha kuwa haki inatolewa kwa watu bila ubaguzi wala upendeleo wowote na kwa mujibu wa sheria zilizopo. Hali kadhalika, mahakama ya hakimu mkazi katika mahakama ya wilaya na mkoa, mahakama za mwanzo na mabaraza ya kata katika ngazi za chini kabisa. Hata hivyo, mabaraza ya ardhi wilayani na mkoani, mabaraza ya kata vijijini na pia mahakama ni mahakama kwa mujibu wa sheria ya usuluhishi wa migogoro ya ardhi, na mabaraza ya kodi kwa ajili ya usuluhishi wa migogoro ya kodi pamoja na mabaraza ya kazi. Hizi ndio mahakama ambazo zinaweza kutajwa. Katiba imeelekeza wazi kuwa utoaji haki ni lazima ufanyike kwa wakati, na ndio maana kati ya misingi muhimu ya utoaji haki mojawapo ni kuto kuchelewesha haki bila sababu ya msingi. Hii inamaanisha kuwa mahakama ina wajibu wa kutoa maamuzi yake kwa wakati bila ucheleweshaji usio wa msingi, na hii ni sanjari na msemo wa kisheria unaosema kuwa haki iliyocheleweshwa ni haki iliyonyimwa. Justice delayed is justice denied. Ndugu waalikwa, katika utekelezaji wa swala hili, uwepo wa rasilimali watu wenye weledi ni chachu muhimu katika kupata huduma za haki kwa wakati na kwa urahisi, kwani upungufu wa watumishi wa mahakama katika baadhi ya mahakama imekuwa kikwazo kikubwa katika utekelezaji wa adhima hii. Mahakama ina jukumu kubwa kuendelea na kuhakikisha inaajiri watumishi ambao wanakidhi mahitaji ya usimamiaji na utoaji wa haki kwa haraka na kwa wakati kama inavyoelekezwa na katiba yetu. Ndani ya mahakama, miongozo imetolewa kuhakikisha kuwa mashauri katika mahakama kuu yanamalizika ndani ya miezi 24, lakini pia mashauri katika mahakama za wilaya na hakimu mkazi yanamalizika ndani ya miezi 12 na miezi 6 katika mahakama za mwanzo. Nakala za hukumu pia zinatakiwa kutolewa ndani ya siku 21 na mienendo ya mashauri ndani ya siku 30. Hii inahakikisha kuwa haki inapatikana kwa wakati, si tu katika mahakama inayosikiliza shauri kwa mara ya kwanza, lakini pia katika ngazi ya rufaa. Ndugu waalikwa, pamoja na hayo, mahakama pia ina wajibu wa kuelimisha umma juu ya haki zao na taratibu zilizopo kwa mujibu wa sheria ili kupata haki hizo. Mahakama inatekeleza wajibu huu kwa njia mbalimbali ikiwepo redio na televisheni, maonyesho mbalimbali, kuandaa vipeperushi pamoja na mafunzo yanayotolewa na vyama vya kitaaluma ndani ya mahakama kama chama cha majaji na mahakimu, Tanzania, Chama cha Majaji Wanawake Tanzania. Na hata maadhimisho ya Siku ya Sheria nchini pia ni fursa mojawapo ambayo mahakama imekuwa ikitumia mwaka kwa mwaka kuelimisha wananchi juu ya haki zao na jinsi ya kuzipata, kama ilivyofanyika mwaka katika mahakama ya hakimu mkazi, ambapo elimu juu ya masuala mbalimbali imetolewa na wananchi walipata fursa ya kuuliza maswali na kujibiwa kwa ufasaha. Ndugu waalikwa, mahakama imekuwa pia na mkakati wa kuboresha majengo ya mahakama za mwanzo na kujenga mahakama za kisasa ili kusogeza huduma kwa wananchi. Vile vile mahakama ina mkakati wa kujenga mahakama kuu katika mkoa wetu ambayo haina mahakama kuu kama hapa Singida. Lakini vile vile kiwanja kimepatikana katika mkoa wetu na mahakama kuu itajengwa pindi pesa zitakapopatikana. Hata hivyo, haya hayawezi kufanywa na mahakama. Pamoja na hayo pia, kupitia nyaraka mbalimbali, Jaji Mkuu wa Tanzania Mheshimiwa Ibrahim Hamisi Juma amekuwa akifanya maboresho mbalimbali ili kuhakikisha kuwa haki inapatikana kwa wakati. Mfano, ameanzisha mahakama zinazotembea au mobile courts, na kwa nia ya kuwafikia wananchi wanaoishi mbali na majengo ya mahakama ili kuendelea kusogeza huduma za utoaji haki. Pia kumekuwa na kuongezea mahakimu mamlaka, inaitwa extended jurisdiction, ili kwamba watekeleze majukumu ya majaji na hivyo kupunguza mrundikano wa mashauri katika mahakama kuu. Hata hivyo, haya hayawezi kufanywa na mahakama peke yake, na ndiyo maana wajibu wa serikali kuiwezesha mahakama ni muhimu, pamoja na ushirikiano wa mahakama na wadau wengine kuimarishwa. Ndugu waalikwa, serikali ni mdau muhimu katika utoaji haki kwa wakati. Serikali inawajibika moja kwa moja kwa kuhakikisha kuwa bajeti za wizara zinazojihusisha na usimamiaji wa haki zinapitishwa kama zilivyopendekezwa na fedha hizo zinatolewa kwa wakati ili kuwezesha mipango na mikakati inayolenga kupeleka huduma za haki kwa wananchi zinatekelezwa haraka iwezekanavyo. Hii itasaidia wadau wa haki kuwezeshwa kutoa huduma hizo na kutekeleza majukumu yao kwa wakati na kwa watu wote, maana uwezo ukiwa mdogo, watendaji pamoja na vitendea kazi vikiwa vichache, eneo linalohudumiwa linakuwa dogo na hivyo kuchukua muda mrefu kungoja huduma ya utoaji haki. Sanjari na hayo, serikali ina wajibu wa kuhakikisha kuwa inatoa elimu kwa wananchi juu ya taratibu za kupata haki zao, hata kupitia vyombo vya habari na mikutano ya hadhara, hasa kwa wananchi waishio vijijini ambao haki zao zimevunjwa. Ni wazi kuwa serikali ina jukumu la kuhakikisha kuwa wananchi wanapata huduma za haki kwa kuhakikisha wadau wote wanaohusika wanawezeshwa kuwajibika kwa kuwapatia mitaji stahiki, ikiwa ni pamoja na watendaji wa kutosha na wenye weledi, na hata uhuru wa kutekeleza majukumu hayo bila kuingiliwa na serikali. Hii ni pamoja na nia ya dhati ya kutaka kuwahudumia wananchi katika kutekeleza majukumu yake kwa kuepuka sheria zinazowakatisha tamaa wananchi kudai haki zao pale zinapovunjwa. Mfano, kuna vifungu vinavyoitwa vifungu nyimivu au drawback clauses. Vinakupa lakini mwishoni vinaondoa ile haki. Kwa namna fulani vifungu hivi hukatisha tamaa waathirika wanaodai serikali kufuatia milolongo ya taratibu za kufuata kabla ya kupata haki hizo. Ni rai yetu kwamba serikali itapitisha sheria zinazoweka taratibu rahisi ambazo zitawawezesha wahusika kupata haki kwa wepesi, maana ni dhahiri kuwa kuchelewesha haki kuna nia ya kuinyima hiyo haki. Mheshimiwa mgeni rasmi, Jeshi la Polisi limekuwa pia na likifanya shughuli zake kwa mujibu wa sheria kama mdau wa haki, na kwa mujibu wa sheria ya jeshi hilo pia wanazingatia misingi ya haki za binadamu kama ilivyoainishwa katika katiba yetu. Wana wajibu wa kulinda watu pamoja na mali zao, lakini pia kupeleleza makosa na kukamata washukiwa wa makosa ya jinai. Wanapokusanya ushahidi wanapaswa kufanya hivyo bila ucheleweshaji usio wa lazima, lakini pia kutoa dhamana kwa washukiwa ndani ya muda unaotakiwa kwa makosa yanayostahili. Jeshi la Polisi linafanya kazi kwa karibu na ofisi ya mkemia mkuu wa serikali na ofisi nyingine za kiintelijensia ili kukusanya ushahidi wa makosa mbalimbali, hata yale yanayotekelezwa nje ya mipaka yetu. Kwa mantiki hii, jeshi linapaswa kuwa na ujuzi lakini pia miundombinu stahiki ili kufanikisha shughuli zake na kwa wakati, na hivyo kuiwezesha mahakama kutekeleza jukumu lake la kutoa maamuzi kwa wakati. Hata hivyo, imeonekana wazi kuwa kutokuwepo kwa baadhi ya ofisi za kufanyia uchunguzi katika baadhi ya maeneo imekuwa changamoto kwa upelelezi wa makosa. Mfano, ofisi ya mkemia wa serikali ipo katika kanda pekee, hivyo kufanya kuhitaji kusafiri na kusubiri kwa muda mrefu majibu ya uchunguzi na hivyo kuchelewesha haki. Ndugu wageni waalikwa, ofisi ya mwanasheria wa serikali pia ni mdau muhimu wa Mahakama katika kutoa haki kwa wakati, kwamba wenyewe wanaendesha mashtaka na wapo kwa mujibu wa sheria, na vile vile sheria ya mwenendo wa mashtaka ya jinai inahusisha ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka, mawakili wa serikali na waendesha mashtaka. Kazi zao ni kuwashtaki wakosaji na kuthibitisha mashtaka hayo kwa kuleta mashahidi na vielelezo katika kesi husika. Kwa namna nyingine pia kushirikiana na polisi pamoja na ofisi ya mganga mkuu wa serikali na ile ya mkemia mkuu wa serikali katika kuona kuwa tuhuma fulani zinastahili kufikishwa mahakamani au la.
Imeanza kupigia jana tokea Kitalaka. Mimi wasichaji mpaka ishe, hata kama imebaki na nusu.
Mawakili wa serikali pia hupeleka rufaa mahakama za juu kwa niaba ya jamhuri na vile vile kujibu rufaa dhidi ya jamhuri.
Ukichaji nusu unaua betri.
Hii huiwezesha mahakama kufikia maamuzi ya haki kwa vile ujuzi wa sheria walionao unaiwezesha mahakama kufikia maamuzi ya haki na sio kutafuta ushahidi katika ushindi katika kila kesi.
Si ndio imezima?
Mfano, kuondosha mashauri mahakamani ambayo hayana ushahidi wa kutosha bila kuchelewesha maamuzi, lakini pia kuunga mkono hoja za rufaa pale wanapoona mahakama ya chini ilikosea katika maamuzi yake. Ni dhahiri kuwa utendaji wao pamoja na ujuzi walionao unaiwezesha mahakama kufikia maamuzi yake kwa wakati, kwa vile wana mamlaka ya kuamua kuendelea na kesi au la, na hivyo kuwezesha mahakama haki kupatikana kwa wakati. Mheshimiwa mgeni rasmi, wa mawakili wa kujitegemea pia ni wadau muhimu katika utoaji haki kwa wakati, na hawa ni wasomi wa sheria waliosajiliwa na Chama cha Mawakili wa Tanganyika kwa mujibu wa sheria ya mawakili. Kwa mujibu wa sheria hiyo, wanapewa leseni na kutoa huduma za kisheria ambazo hulipia ada kila mwaka. Mawakili wana kazi ya kuwakilisha washtakiwa na wadawa wa kesi za madai mbele ya mahakama au mabaraza mbalimbali ya maamuzi. Wanapotekeleza wajibu wao, wanapaswa kuwa na ujuzi wa kutosha katika sheria, lakini vile vile kuwa wakweli na waaminifu kwa wateja wao na kwa mahakama, kwa sababu pia wao ni maafisa wa mahakama, na kwa nafasi hii wanapaswa kuisaidia mahakama kufikia maamuzi ya haki kwa kuionyesha mahakama mamlaka za kisheria, hata zile ambazo ni kinyume na kesi zilizoko mbele ya mahakama. Kimsingi, wanaiwezesha mahakama kufikia maamuzi sahihi kwa kuonyesha uzito wa kesi iliyopo mbele ya mahakama wakiwa maafisa wa mahakama, na hivyo kuwezesha hakimu kuona mapungufu au uzito wa kesi husika. Hii huiwezesha mahakama kufikia maamuzi ya haki na kwa wakati. Hata hivyo, jambo hili lina changamoto zake na tutazijadili hapo baadaye ili kuona ni jinsi gani tunaweza tukaondoa mapungufu yaliyopo. Taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa pia ni mdau muhimu, na hii pia imeundwa kwa mujibu wa sheria namba 11 ya mwaka 2007. Taasisi hii imeundwa ili kuzuia makosa ya rushwa kwa kutoa elimu juu ya athari za rushwa katika jamii zetu. Pia hupeleleza tuhuma za rushwa pamoja na kuwashtaki watuhumiwa wa vitendo vya rushwa. Hata hivyo, sio makosa yote wanaweza kupeleleza na kuwashtaki wakosaji, kwa vile kuna baadhi ya makosa na vifungu vinavyotakiwa mkurugenzi wa mashtaka kutoa kibali kwanza kabla kesi haijafikishwa mahakamani. Nimeona kwamba hii ni changamoto kwa utendaji wao unaotaka haki itolewe bila kucheleweshwa na bila ubaguzi wa nani anashtakiwa. Ndugu wageni waalikwa, utoaji haki pia hauwezi kuacha jeshi la magereza kama mdau muhimu, kwa maana kwamba wana wajibu wa kuwafikisha mahabusu na wafungwa mahakamani kwa wakati mwafaka. Askari magereza wana wajibu pia wa kuhakikisha kuwa wanafuatilia kesi za wafungwa katika kesi za rufaa na vile vile kwa vile hawawezi kufanya hivyo wenyewe, basi wafanye kwa niaba yao. Hii ni pamoja na kuandalia hati mbalimbali kwa weledi ili zisifukuzwe mahakamani kwa kutotimiza vigezo au viwango vya kisheria. Ndugu mgeni rasmi, viongozi wa dini pia ni wadau muhimu, na wakiwa wanaongoza waumini wao kwa kufuata misingi ya imani ya dini bila kubagua rangi, kabila, hali za maisha au itikadi zao kisiasa. Sasa katika mapendekezo ambayo yanatolewa na vikao hivyo, ni wito wa mahakama kwamba ikiwa mapendekezo hayo yatafanyiwa kazi kwa wakati, yatasaidia kupunguza zile kero zinazojitokeza na hivyo kusaidia kupunguza muda wa kesi mahakamani. Lakini vile vile mahakama imeona kwamba kuna fursa ya kuanzishwa kwa mahakama inayotembea. Kwa namna moja au nyingine, mahakama inayotembea itasogeza huduma kwa wananchi, kwa kumaanisha kwamba hakimu mmoja anaweza akahudumia eneo kubwa kwa wakati mfupi, na hivyo pia kuwasaidia wananchi ambao wako katika maeneo ambayo hayafikiki kwa urahisi kupunguziwa muda wa kusafiri kwenda kuisaka haki. Lakini vile vile mahakama imetoa utaratibu wa kutoa mienendo ya kesi na nakala za hukumu bure na kwa wakati. Hii itasaidia kuwezesha kukata rufaa ndani ya muda, na ikiwa watafanya hivyo basi watafanya kwa mujibu wa sheria. Zile habari za kwenda na kurudi kwamba shauri limekuwa nje ya muda Inakupata uombe kwanza kukata rufaa nje ya muda, na muda huo utapunguzwa na hivyo haki itapatikana kwa wakati. Lakini vile vile mahakama imeanzisha dawati la malalamiko katika kila ngazi ya mahakama, ambapo katika hatua hizo malalamiko yanapokelewa na yanatolewa taarifa. Taarifa mbalimbali pia za kimalalamiko zinapokelewa katika dawati hilo, ikiwa ni pamoja na matukio ya rushwa hata kwa watumishi wa mahakama. Vile vile mahakama imeanzisha matumizi ya TEHAMA na kufanya kwamba kumbukumbu na taarifa mbalimbali za kimahakama kuwa kielektroniki na hivyo kurahisisha upatikanaji wake. Kupitia TEHAMA pia mawakili wanaweza kusajili kesi zao kielektronikia na hivyo kupunguza muda wa kusafiri mpaka mahakamani ili kuweza kusajili kesi husika. Vile vile mahakama katika kutekeleza majukumu yake imejipanga kujenga mahakama katika kila wilaya mpya inayoanzishwa kwa lengo la kusogeza huduma kwa wananchi. Kama unafuatilia kwenye vyombo vya habari, mahakama ya wilaya ya Mkalama iko karibuni kuanzishwa kwa kutumia jengo la mahakama mojawapo ya mwanzo, na hii itawezesha kwamba huduma za mahakama zitasogezwa karibu na wananchi. Lakini vile vile mahakama inaendelea kutoa elimu juu ya haki na sheria kwa kila mwananchi ili aweze kujua haki yake na kuidai kwa mujibu wa sheria. Hii inafanyika kila siku asubuhi kabla shughuli za mahakama hazijaanza, na hivyo kwa namna moja au nyingine inaondoa ule umbali kati ya mtu na ufahamu na kile ambacho anakitaka kifanyike katika mahakama. Ndugu mgeni rasmi, ninapohitimisha niseme kwamba ni dhahiri kuwa serikali na mahakama pamoja na wadau wote kwa pamoja wana wajibu wa kuhakikisha kuwa huduma za haki zinatolewa kwa wakati. Wananchi nao kwa upande wao wana wajibu wa kujielimisha ili kuchukua hatua stahiki pale haki zao zinapopunjwa, maana ingawa haki inapatikana mahakamani kama mdau mkuu wa kutoa haki, bado ni lazima taratibu zilizowekwa zifuatwe, maana kuna lugha ya kiutamaduni ya wanasheria inayosema kwamba mahakama sio mama mtoto mchanga anayelia kwamba atamnyonyesha tu kwa kujua kwamba anataka kunyonya. Hapana, mahakama inaingia kazini kwa kutakiwa na wahusika wa kesi, tena wenye sifa stahiki. Kitaalamu inaitwa uwe na locus standi. Bila locus huwezi kupata haki. Ni jukumu letu sote pia kuhakikisha kuwa kila mmoja wetu anakuwa mjumbe mwaminifu kwa jamii yake ili kuhakikisha kwamba haki sio tu inatendeka, lakini pia inaonekana inatendeka. Mwisho kabisa ni kushukuru mgeni rasmi kwa kukubali kujumuika nasi ni katika shughuli hii muhimu pamoja na waalikwa wote mliohudhuria katika hafla hii. Asanteni sana kwa kunisikiliza.